Yes, nipo na Dokta Bonge la Afya na nimemtafuta kwa sababu moja. Ningependa kujua kitu kimoja. Watu wengi sana wamekuwa wanauliza maswali baada ya kumuona msanii wa Marekani, rapper huyu Cardi B, siku ya jana ameonekana akienda mazoezini. Ameenda gym kufanya mazoezi baada ya kujifungua. Ni siku chache kabisa baada ya kupata mtoto wake watatu. Of course, siku 6 zimepita, aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha taarifa ya kwamba amepata mtoto. Kwa hiyo hata wiki moja na nusu haijamalizika, tunaona ameanza mazoezi, ameenda gym. So watu wanauliza ni sawa kwa mwanamke ambaye muda mfupi umepita amejifungua na kuanza mazoezi? Kwa huku Tanzania tunaona mtu anakaa ndani kwa siku 40, baadaye anaruhusiwa labda kuanza kutoka na pengine pia kama atafanya mazoezi na vitu kama hivyo. So kiafya ikoje kwa mzazi ambaye amejifungua alafu kuanza mazoezi ndani ya muda mfupi? Nipo na daktari hapa Bonge la Afya, kidogo atupe elimu katika hili. Kaka,
Kaka.
Kwema kabisa.
Aise kwema, habari ya Simulizi na Sauti.
Da, huku ni wazima kabisa.
Ndio.
So ningependa kupata kidogo elimu kwenye hili, na watu wengi pia niliona wakiuliza ni sawa pengine kuanza gym, kuanza mazoezi ndani ya muda mfupi baada ya kujifungua. Nadhani sasa hivi ana kama wiki moja hivi.
Oh, ndio. Kwanza kabisa nashukuru kwa nafasi hii. Pia kuna kitu muhimu sana huwa tunakiongea mara kwa mara kwamba ujauzito sio ugonjwa. Yaani mwanamke anayepata ujauzito haimaanishi kwamba amepata tatizo ama shida katika mwili wake. Huu ni utaratibu wa kawaida kabisa ambao hii miili yetu imeumbwa kuweza kumudu mabadiliko. Kwa hiyo ujauzito sio ugonjwa, ni hali ambayo mama inabidi aipitie ili kuweza kukamilisha uumbaji. Sasa kwanza mimi kwa ishu ya Cardi B kuna kitu kimoja nimekigundua ambacho nashauri wanawake wengi sana waige mfano. Cardi B anaonekana ana taarifa za kutosha kuhusiana na nini kufanya. Ukiangalia baada ya watu kuwa wanamwambia amefanya mazoezi kwa muda mfupi sana tangu ajifungue. Actually ukiangalia ni siku 8 tu baada ya kujifungua. Alikuwa anawajibu vizuri sana kwamba yeye ameambiwa na daktari anatakiwa azingatie asifanye mazoezi mazito. Anafanya aina ya mazoezi yanaitwa cardio. Mazoezi ya cardio ni mazoezi rahisi tu yanaupatia mwili uchovu kidogo, lakini bila kutumia nguvu nyingi. Aidha kutembea, kujivuta taratibu, hanyanyui vitu vizito, hafanyi zile squatting kama ambavyo amesema. Sasa ukiangalia baada ya ujauzito, ndio kwa utaratibu na miongozo inatakiwa mwanamke asubiri angalau siku 6. Siku 6 ndio sawa na hizo siku 40. Ndipo aanze kufanya mazoezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunasema mimba sio ugonjwa, lakini kipindi cha ujauzito mwili wa mwanamke huwa unaenda una mabadiliko kadhaa ili kuweza kuimudu ile mimba na kumfanya mtoto atoke akiwa mzima, mwenye afya na vile viwango ambavyo mtoto anatakiwa kuzaliwa navyo. Sasa kutokana na mabadiliko haya, kumbuka mwanamke anaenda kuongezeka uzito, kuna baadhi ya maji katika mwili wake yatahama kwenda kumsaidia mtoto, utumiaji wa chakula katika mwili wake hautakuwa sawa, usafirishaji wa damu katika mwili wake utakuwa sio sawa. Mabadiliko mengi sana ambayo yatatokea ndani ya kipindi chote cha miezi 9. Sasa usiku mmoja tu baada ya mwanamke kujifungua, vitu vyote hivi vinaondoka ndani ya mwili wake. Ule uzito umeondoka, na kwa mwili sio ghafla, ni kipindi ambacho mwili unakifahamu na unakuwa tayari. Ndio maana mwili wenyewe tu utatoa uchungu, mama atajifungua. Sasa baada ya kujifungua, mwili unaenda kwenye ile reverse reaction, kwamba ilienda mbele kukuza, kuongeza mzunguko wa damu, kuongeza utumiaji wa chakula. Sasa unaenda kurudi katika hali yake ya kawaida, unaenda kupunguza mzunguko wa damu, unaenda kupunguza mzunguko wa chakula, unaenda kurudisha maji maji baadhi ya sehemu ikafanye kazi zake. Mama kama alikuwa na maumivu ya mgongo yaanze kupotea. Hii yote ni taratibu ambayo inatakiwa itokee kwa hatua. Ndio maana sasa mama katika kipindi hicho, kwa mfano, kuna baadhi ya viungo vinakuwa haviko sawa, vilitanuka katika kipindi cha ujauzito. Leo unataka kuenda kuongeza uzito kwa kunyanyua vyuma au kwa kufanya mazoezi mazito, hapo moja kwa moja itaenda kuharibu au kwenda kukuumiza na kusababishia majeraha. Kwa hiyo hapo sasa ndio unaona mtu anashauriwa asubiri wiki 6, siku 40 zitatosha kabisa kwa mwili kuanza kurudi katika hali yake. Actually zinachukua siku 20 mpaka 40, japo 40 ndio kanuni zinasema hivyo. Kwa hiyo kwa mama mjamzito japo tunatumia kwamba wanatofautiana. Kuna mwingine mwili wake unaweza kawa uko fit kabisa, kwamba anaweza akafanya mazoezi, lakini yote hii ni kwa ajili tu ya kushauriwa. Inatakiwa ishauriwe na daktari, kwa sababu tunaangalia ni amejifunguaje pia, amejifungua kawaida ama amejifungua kwa upasuaji. Kwa hiyo kwa Cardi B ukiangalia mazoezi anayofanya ni mazoezi ambayo ndio kwa afya yanashauriwa kabisa. Mama mjamzito anaweza akashauriwa na daktari. Kwa mfano mama aliyejifungua kawaida anaweza akashauriwa atembee, asikae amelala tu muda wote baada ya kujifungua, apate muda wa kutembea kidogo, yatampunguzia maumivu ya mgongo. Akitembea kidogo akaongeza hata mapigo ya moyo na mzunguko wa damu, itamsaidia apate usingizi mzuri. Lakini Cardi B ameongea kitu pia kinaitwa postpartum depression. Mambo ya msongo wa mawazo na afya ya akili zaidi, kwamba baada ya ujauzito wamama wengine wanakuwa wamejiweka katika mazingira kama ya kujisusa hivi mwili wao. Nakumbuka ujauzito unaendeshwa na vichocheo hormones. Sasa kipindi cha ujauzito na baada ya ujauzito kunakuwa na mvurugano wa vichocheo. Mazoezi yanasaidia vile vichocheo kurudi katika viwango vyake sahihi. Kuna vichocheo ambavyo vinahusiana na furaha. Mtu akifanya mazoezi vile vichocheo vinaachiliwa ndani ya mwili wake, anakuwa mwenye furaha, anakuwa anajikubali na mwili wake, anajipenda. Itamsaidia pia katika kumkuza mtoto wake. Kwa hiyo kwa Cardi B nadhani yuko sahihi kabisa kufanya mazoezi ambayo sio mazito, na amesema mwenyewe kabisa yuko well well informed.
Okay. So inabidi pengine baada ya kujifungua kwa mwanamke kupata kwanza ushauri wa daktari ndio uanze mazoezi.
Ndio, na hiki ni kitu ambacho wenzetu wanatuzidi. Unajua wenzetu kipindi chote cha ujauzito unakuta mtu kama Cardi B ana uwezo, ana daktari wake binafsi. Katika nchi zetu wana vipimo vya aina zote ambavyo labda vingehitajika kumpima mama katika kipindi chote cha ujauzito. Na ukiangalia kwa kazi zao za usanii walikuwa wanaendelea kufanya kazi za usanii kipindi ni mjamzito. Kwa hiyo utaona monitoring ya ujauzito ilikuwa inaangaliwa kwa hali ya juu sana. Sasa hii inamfanya hata daktari mwisho wa siku anakuwa na maamuzi sahihi. Lakini kwetu kidogo inaweza kuwa tofauti kwa sababu labda kwa sehemu zote hatuna aina ya vipimo ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kwa mara nyingi kuwa tunashauriwa na daktari nini tufanye kwa wakati husika. Kwa hiyo mama akishajifungua aongee na daktari wake ambaye amekuwa akimpima na akimsaidia mpaka kujifungua. Daktari anajua vipimo vya mama, anajua kama mama alipata changamoto. Kwa mfano kuna watu wanaweza kupata shida katika labda mfuko wa uzazi. Kumbuka mfuko wa uzazi unakuwa umetanuka. Sasa leo unatakiwa urudi katika hali yake, mfuko wa uzazi na njia ya uzazi moja kwa moja. Mama huyo akitoka akaenda kufanya squatting za kuchuchumaa na kuinuka huko amebeba kitu kizito, anaweza akajiletea madhara makubwa sana katika mfumo wake wa uzazi. Lakini kumbe daktari akiwa anajua atamshauri nini cha kufanya. Labda atamwambia utembee tu, usifanye mazoezi ya kuchuchumaa kwa kubeba kitu kizito. Kwa hiyo umeona kuna umuhimu wa daktari kuwa anafahamu.
Okay. Sawa, yule ni msanii ambaye pengine ana ushawishi mkubwa na pengine baada ya kuonekana ameanza mazoezi ndani ya muda mfupi, yawezekana kuna binti mwingine ni mjamzito akatamani kufanya kitu kama kile, una lipi la kumshauri?
Kwa Cardi B natamani kuna sauti na mambo fulani katika jamii yetu, aidha inaweza kuwa ni asili ama ni mila ama ni desturi zetu, kwamba ujauzito inachukuliwa ni kama tatizo, ni kama ugonjwa, yaani mwanamke anatakiwa hawekwe katika namna fulani hivi. Sasa kwa zamani inaweza kuwa ilikuwa ni kwa ajili ya uangalizi, lakini leo katika dunia ya sayansi na teknolojia vipimo ndo vinaongoza ushauri, vipimo ndo vinaongoza maamuzi. Kwa hiyo nashauri mabinti cha muhimu wazingatie kliniki zao pale tu ambapo kwanza unajua kuna ile kliniki baada ya miezi mitatu sio, hapana. Kliniki pale tu unapogundua una ujauzito inatokea uanze kliniki, na tuna utaratibu wa kutunza taarifa. Taarifa zako za kliniki zile zinaangaliwa na zinazingatiwa. Ufanye clinic na kila hatua ya ujauzito wako hakikisha daktari anakushauri na mnaongea kwamba nini ufanye, kila maamuzi unaotaka kufanya.
Kuanzia kabla ya ujauzito na baada. Kwa hiyo binti, kama unataka kufanya maamuzi ya mazoezi, usikimbie tu kwenda kufanya mazoezi kwa sababu umeona Cardi B. Cardi B anafanya hivyo kwa sababu tayari ana madaktari nyuma walioamua. Ndio maana ukiona anavyoelezea anakuambia kabisa daktari amemwambia asifanye aina fulani ya mazoezi, afanye tu cardio ya kutembea, na hata akionyesha anatembea kwenye ile treadmill, anatembea tu kawaida. Kwa hiyo sikiliza daktari anasema nini kulingana na hali ya ujauzito wako na namna umejifungua, kwa sababu Cardi B amejifungua kawaida. Inaweza kuwa binti anasikiliza sasa hivi anajifungua kwa upasuaji, ni tofauti kabisa, na inaweza ikachukua kipindi kirefu zaidi ya hizo wiki 6. Kwa hiyo cha muhimu ni kuzingatia utaratibu wa daktari.
Okay. So kikubwa kabisa ni kuzingatia daktari anasema nini ili kuweza kuepuka baadhi ya changamoto, si ndio bwana?
Ndio. Ndio.
Sawa. Na